Sawa bana, kama kawa kama dawa, another day another blessing. Tumekutana hapa ni ndani ya Makumbusho basi stendi, kwa kimombo wanasema hivyo, ila kwa Kiswahili ni stendi ya basi ya Makumbusho. Hapa ndipo sehemu ambapo yanapatikana magari ya kuelekea katika maeneo mbalimbali. Wapo wanaokwenda Tegeta wanapanda hapa, wapo wanaokwenda Posta mjini wanapanda hapa, lakini wapo ambao wanakwenda maeneo mengine kama Tandale huko, Chanika huko na maeneo mengine Ubungo wanapandia hapa. Mimi ni yule yule kama kawa kama dawa, mtangazaji wa taifa niite Amedeus Somi. Na hii ni Kurasa TV online, na hapa nimekutana na shabiki namba moja wa Young Africans. Yeye kapiga jezi kabisa ya kuisapoti klabu yake. Yeye ana maoni gani kuhusiana na klabu yake ya Young Africans ambapo tarehe 18 wanataraji kujitupa kule katika nchi ya Malawi, na sasa hivi tayari wameshaanza shamra shamra. Cha msingi na cha sekondari, fanya kusubscribe kama hujasubscribe, lakini fanya kutufollow Kurasa TV online ili uweze kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila tunapoziweka. Mambo, tukumbushe jina lako.
Safi kabisa. Mimi naitwa Elizabeth Erasto, mwanachama na shabiki kindakindaki wa Young Africans.
Sawa. Mkutano mkuu wa FIFA 47 umefanyika jijini Kinshasa kule DR Congo, ukiwa umekuja na neema kubwa sana hususan kwenu nyinyi mashabiki wa Young Africans. Engineer Hersi Said amekula teuzi. Wewe kama mwana Yanga unaizungumziaje hii?
Kwanza ni mpongeze Engineer Hersi Said kwa kile ambacho ameweza kukifanya kikaonekana barani Afrika na hata kikavuka nje ya bara la Afrika ikaenda duniani zaidi. Kitendo cha uongozi wa FIFA kumteua kuwa mjumbe wa mashindano ya vilabu vyote duniani, maana yake unatambua mchango wa Engineer Hersi kwenye ngazi ya mpira, na maana yake wanakubali kile ambacho anakifanya Engineer Hersi, wana appreciate. Kwa hiyo nipende kumpongeza Engineer Hersi ambaye ni kiongozi wa Young Africans kwa ngazi ya rais, ambaye yeye ndo anaisimamia kabineti yote ya Young Africans, anaiongoza kabineti yote kwa kushirikiana na kabineti yake kuweza kuleta hayo maendeleo. Mwisho wa siku ameweza kuteuliwa kuwa mjumbe wa mashindano ya vilabu duniani kote. Ni kwa uwezo aliokuwa nao na kichwa chake, kwa uwezo wa kichwa chake kilivyo machua kwenye engo ya mpira, na hata kuwapongeza ile kabineti yake alionayo ambao wanaweza kuwa naye karibu, wameweza kumshauri vya kumshauri mpaka mwisho wa siku amejikuta kuteuliwa kuwa mjumbe wa mashindano ya vilabu vyote duniani. Kwa hiyo mimi nadhani ni tunapaswa kumuunga mkono na kupongeza kile alichokifanya, na ili aendelee aweze kufanya vizuri duniani tunatakiwa kumsapoti. Kwa hiyo kama leo hii cha kwetu kinachotoka nchi ya Tanzania kwenye ardhi yetu kimeweza kuonekana duniani, ni mwanga mzuri na ni hatua nzuri. Iko siku utashangaa kutoka hapa hapa Tanzania anachaguliwa mtu au anapendekezwa kwenda kugombea kuwa rais aidha wa FIFA. Kwa hiyo mimi, au kwenye uongozi wowote ule ambao ni ngazi ya FIFA. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la kumpongeza Engineer Hersi. Kwa kweli ameifanya kazi na imeonekana mwisho wa siku uongozi mkubwa umeweza kumappreciate kile ambacho anakifanya. So kama kuna watu wanabisha wafanye kama wataweza, au wangapi wamekaa kwenye idara ya vilabu vyao mbalimbali lakini hawajafanikiwa. Why Engineer Hersi? Maana yake kuna vitu ambavyo anavifanya. Hajachagua kupigizana kelele na watu mitandaoni, hajachagua kupigizana kelele, kubishana na watu kuhusiana na mpira, ila vitendo anavyovifanya ndio vinasababisha anaonekana duniani kote.
Yes, na jambo zuri kabisa, umejibu vizuri. Na Engineer Hersi alikwenda kuwakilisha vilabu vyote barani Afrika kabla ya kuteuliwa kuwa msimamizi wa vilabu vyote duniani. Sasa pengine unawashaurije sasa upande wa pili ambao ni wapinzani wenu wa jadi, klabu ya soka ya Simba, miongoni mwa vilabu vilivyokwenda kuwakilishwa kule katika ule mkutano mkuu wa 47 ni klabu ya soka ya Simba. Wewe unawasemeaje sasa wapinzani wako wa jadi?
Wale kuambiwa ukweli hawataki. Kwa hiyo mimi sina cha kuwashauri, waendelee kukaa hivyo hivyo. Kozi hata nikiwaambia ukweli hawakubali, ukiwashauri hivi hawataki kukubali. Kwa hiyo mimi nadhani wao wamechagua kukaa hivyo walivyo, ndo wameona sahihi kwa upande wao. Kwa hiyo sina cha kuwashauri.
Ukiwaambia vipi wakubali? Yani kuna mambo gani ambayo umekuwa ukiwaambia labda wanakuwa wanaweka doubt?
Sasa kama mpaka sasa hivi Engineer Hersi amechaguliwa, ameteuliwa kuwa mjumbe wa mashindano ya vilabu vyote duniani, lakini bado wao wanakataa.
Umeelewa? Sasa utamwambia nini hakuelewe shabiki wa Simba? Utamwambia nini mwana Simba akakuelewa?
Tuanzie hapa kwenye Strikers ya Malawi. Pengine ni mpinzani wa aina gani ambaye mnatarajia kwenda kukutana naye, lakini pia mtarajie matokeo ya aina gani?
Sisi tunajipanga kupata matokeo. So matokeo ya aina gani? Matokeo pekee yatakayomwezesha Young Africans kuqualify kwenda hatua ya makundi ni matokeo ya ushindi, kwa sababu watakiwa utambue hii hatua sio hatua ya kuchukua point, ni hatua ya kutafuta magoli. Na ukiingia kwa kumwandareti mpinzani wako, maana yake unamruhusu yeye aweze kukuataki. Na unapoenda kubishana na mtu mkubwa ambaye unalingana naye, inakuwa ni bora zaidi kuliko kwenda kukutana na timu ambayo wewe unaiona ni ndogo. Msimu huu tumeona Manchester United imetolewa michuano ya FA na timu ya ligi daraja la 4. Msimu jana Liverpool walitolewa na timu ya ligi daraja la kwanza michuano ya FA. Hiyo yote ni kuwaandareti wapinzani na kuwachukulia simple. Mpinzani yeyote unayekuwa umekutanishwa naye unatakiwa kumrespect kwa sababu wanacheza 11 na sisi tunacheza 11. Hata Simba amewahi kutolewa kombe la FA na Mashujaa. Amewahi kutolewa na Green Warriors mara mbili, ametolewa na timu za champion. Mashujaa akiwa champion, Green Warriors akiwa champion. Alafu Simba akiwa ligi kuu, tena Simba bora ya kina Larry Bwalya. Kwa hiyo mimi nadhani tunaingia kwa kumrespect Silver Striker tukijua kabisa ni mpinzani sahihi, kwa sababu naye ana uchu wa kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. So anawezaje kufika mbali michuano ya kimataifa pasina kumtoa Young Africans? Kwa hiyo sisi Young Africans tunahitaji kuingia makundi. Unawezaje kuingia makundi pasina kumtoa Silver Strikers? Ni kwa kumtoa Silver Strikers kwa aggregate ya magoli, haijalishi ni nje au ndani, kuhakikisha tunapata matokeo chanya kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo pasina kumheshimu Silver Strikers tutashuhudia vitu ambavyo hatujawahi kuvishuhudia. Kwa hiyo mimi nadhani tutaingia kwa kuwa respect, kwa sababu mifano ipo mingi ambayo tumeiona kwenye timu kubwa na timu nyingine ambazo ni za kawaida. Unaweza ukaichukulia poa alafu ikaja tofauti. Simba 2021, 21, 22 aliwahi kutolewa na Jwaneng Galaxy wakati Simba ametoka kushinda goli 2 Botswana, akaja hapa akapigwa 3-1. Hata juzi tumeona dhidi ya Gaborone Simba alikuwa anaomba mpira uishi, ni kwa sababu aliwaandaleti wapinzani, kisa tu yeye amepata matokeo ugenini. Kwa hiyo sisi kama Young Africans hatuingii kwa kuwaandaleti wapinzani, tunaingia kwa kuwaheshimu na kujua thamani ya ile nafasi walioipata wale wapinzani mpaka kuja kukutanishwa na sisi.
Okay. Hivi karibuni kulitokea tetesi kwamba kocha Folz ana timu ambayo haichezi kama Yanga imekuwa haichezi ingawa inapata matokeo mazuri uwanjani. Zikaja tetesi, oh, mara mtachukua kocha mwingine, mara mtachana naye. Lakini sasa hivi